Najaribu niangalie namna ya kuweza kumsaidia Juma. Manake Juma ikitokea hali ikawa hivyo kama walivyopanga matajiri, anaweza akapata tabu sana, hatahangaika mno kupita maelezo, hana pa kushika, hana msaada, kila mtu haishi naye vizuri, hana rafiki wa kweli. Ya marafiki zake hata akiwapata wanakuwa ni wale matapeli tu. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kwamba niangalie namna ya kuongea na bosi Kazora ili aweze kumsaidia walau kwa kiwango fulani. Sasa nikasema kwamba pia wazo hili naomba nikuambie na wewe ulifikirie, kama utaliona linafaa basi nilishughulikie niweze kumsaidia Juma. Juma ni mtu ambaye amenisaidia sana mimi pia, japo ni mtu mbaya, ila akanipokea, nimeishi naye vizuri pia.
Lakini mme wangu, nikuulize jambo moja. Unavyopambana kumtetea Juma, lakini na yeye anapambana kuitafuta thamani yako. Wewe unaweza ukajitoa ukampambania Juma, lakini yeye hana habari na wewe wala hata hakuheshimu, na bado wewe unaweza ukapambana ukaja ukajiharibia kwa bosi wako, yaani ukajichimbia shimo lako mwenyewe. Lakini mme wangu, na hilo ungeliangalia, maana Juma tumeishi naye tunamfahamu. Yaani wewe unaweza ukajitoa, lakini yeye sasa akawa anakudharau tu, akaendelea kukubeza, halafu ukajiharibia kwa bosi wako tena. Mme wangu, kumbuka mme wangu, chansi haiji mara mbili, na hilo ungelitazama. Lakini mme wangu, we mwenyewe Juma unamjua.
Kwa kweli wakati mwingine kwa kweli ukikaa ukitafakari mambo ya Juma, unaishiwa nguvu kabisa. Maana Juma huyo ana maneno ya shombo huyo bwana, yaani anadharau huyo mtu. Yaani si nisemeje sasa kwa kweli. Unajua umenikumbusha kitu cha maana kabisa. Unaweza ukajitolea nguvu zote, uaminifu wako wote kumtetea mtu ili asimame, kumbe anasimama ili akuangamize wewe. Ndio maana watu wanasema kwamba ukimkuta mwehu hujue kuna sababu, kuna sehemu alishawahi kuharibu wakati mwingine. Ukimkuta mlemavu usimwonee huruma sana kupita kiasi. Aidha angekuwa mzima angeweza kuteketeza kizazi, angekuwa jeuri, angekuwa ni mtu mwenye visasi sana sana sana. Basi ngoja nilifikirie.
Hapa nahisi aliowaambia kuhusu hii swala la hasara ni huyu dogo, huyu mhasibu huyu. Unajua udogo anajisikia sana sana sana. Udogo kwanza uwezo hana, nimembeba beba tu pale, hana taaluma hiyo ya uhasibu. Sasa nataka nikamwonyeshe kwamba mimi ni nani. Anarefusha mdomo tu. Si bora ungesema kwamba kubalansi kiasi fulani, bora ungesema ni kubalansi kiasi kidogo cha mboga, maisha yakaenda, kuliko kujifanya we mjuaji unajipendekeza kwa matajiri. Aya, hiyo milioni 18 sasa ulionitibulia inakusaidia nini wewe? Hata kama nikirudisha wewe inakusaidia nini? Nyumba yangu ikichukuliwa wewe unapata faida gani? Mtu mwenyewe ni kijana mdogo, lakini maneno majungu, kiherehere, kijicho kinakutoka kweli kweli. Sasa ngoja nije huko huko, tutamaliza vibaya leo. Nikubonyeze bonyeze vibao, nikupe vitasa, ukashtaki unakojua wewe, ukawaambia hao mabosi wako wajinga wenzio. Sasa
Hivi unajua kwamba hawa watoto wa kike ni wabaya sana. Watoto wa kike hawa, afu mbaya zaidi unakuta kwamba mtoto wa kike akiwa amelelewa kisimbe, amelelewa na mama yake, yaani wanakuwa na tabia za kujua wao tu, ndo wanaanza kufundishana uchawi, ujinga, mambo gani gani. Yaani mimi nakwambia watoto wa kike kama ingekuwa ni amri yangu, walikuwa ni wa kuangamiza wote wote kabisa, kwa sababu wao ndio wanaoichafua hii dunia. Ndio maana mimi huwa nasema kwamba namshukuru Mungu sana kwa kunijalia nikapata kijana wa kiume. Maana kijana wangu tena wa kiume anachofanywa na hao mabinti ni siri yangu kwa kweli, ni siri yangu, yani ni majanga mtupu.
Hivi mzee Ramadhani, nikuulize jambo moja. Wewe unapoanza kuwalaumu watoto wa kike, wewe mwenyewe mama yako ni wa kike, mke wako ni wa kike, dada zako ni wa kike. Unataka kuniambia kwamba Mwenyezi Mungu alikosea sana alivyomuumba kiumbe mwanamke, wakati mwanamke ndio kiumbe aliyeibeba dunia? Unavyoanza kuwaponda watoto wa kike, unawaona ni takataka, hawana maana, hawafai, hali ya kuwa wewe umezaliwa, ulioa, wanakutunza, unapata unachokitaka. Hivyo nadhani hili jambo linaingia akilini kweli? Haya, unaanza kuleta mambo mazito mazito kwa watoto wa kike. Mimi pia nina binti, na binti yangu nampenda sana, na juzi nimempigania tu, alikuwa ametaka kuuawa, alikuwa ametekwa nyara. Hivyo nahisi hili swala liko sawa? Mimi najisikia sawa hapa? Mzee mwenzangu, kama ulikuwa haujui, nataka nikuambie kitu. Usiwadharau sana wanawake, kwa sababu wanawake kwanza ndio viumbe wanaongoza kwa kufanya kazi nyingi sana, na hata uwezo wao wa kuweza kufanya mambo ni mkubwa kuliko sisi wa kiume. Binti, mwanamke yoyote yule anaweza akafanya mambo matano kwa wakati mmoja. Anaweza akawa anamnyonyesha mtoto wakati anapika, muda huo huo anafua, muda huo huo anafanya jambo jingine, muda huo huo anakufikiria wewe mume wake. Hebu fikiria, wewe unaenda kazini, unafika kazini, unafanya kazi, ukirudi unapumzika nyumbani, lakini yeye muda wote ana kazi, muda wote ana kazi, aoshe vyombo, afue nguo, apike, afagie nyumba, akutunze, akupe mapenzi, akupe kila kitu unachokihitaji. Mzee, badilisha sana kauli yako, usije ukakufuru.
Kwa hiyo Katunzi, unanishaurije sasa kuhusu mapenzi yetu? Kumbuka mwenzako, bado nakupenda sana. Nakupenda sana Katunzi. Nimechoka kukaa kwa Mkenya, nahitaji tutengeneze maisha yetu. Ikibidi tuzeeke pamoja, tufe pamoja. Lakini pia Katunzi, kumbuke wewe ulinitoa kwa Juma, ulinivunjia ndoa yangu. Sasa unaanzaje sasa Katunzi kuniacha mimi? Kumbuka basi Katunzi, tumefanya mangapi? Nimekufanyia mangapi mazuri Katunzi? Ujue mimi nakupenda sana Katunzi. Katunzi, nionee huruma mwenzio, nionee huruma. Nakupenda, nakupenda sana Katunzi wangu.
Kuna wakati unajaribu kutonesha vidonda ambavyo vilikuwa vimeshapona upande wangu. Ana, unakumbuka nimelia mara ngapi kwako? Unajua kwamba Ana, wewe mimi ndo chanzo cha kwenda jela. Unakumbuka Ana, uliwahi kunitamkia mambo gani nikiwa jela, nikiwa nyuma ya nondo, nyuma ya vyuma vya jela? Uliniambia maneno mazito sana ambayo siwezi kuyarudia hapa, maana nikiyarudia hatuwezi tukaelewana. Ana, leo kwangu umesahau kitu gani? Au kitu gani kwangu kimebadilika? Au hizi cheni nilizovaa au hizi saa nilizovaa za gharama ndo zinazokupagawisha? Anarejea kwenye uhalisia wako maneno ulioniambia mwanzo. Moyo wangu ulishagakata tamaa tayari. Moyo wangu ulishagafubaa tayari. Moyo wangu ulishaga kufa ukazoea kwamba hakuna mtu anaitwa Ana katika nafsi. Najua Ana upo, tulikuwa kwenye mahusiano, tulikuwa kwenye mapenzi mazito sana sana ambayo hata ibilisi angeyaona angeyaogopa pia. Lakini kuna kitu kinachoitwa tamaa. Yaani tamaa, tamaa, tamaa Ana imekuponza sana na itakusaga sana. Kwa sasa Ana, sitaki niwe muongo kwako na nikudanganye. Moyo wangu nauona una nafasi kidogo sana kiasi kwamba huwezi ukaenea. Moyo wangu tayari kuna mtu ambaye ameushikilia sasa. Kaacha gepu dogo sana la kupitisha sindano. Je, upana wa tundu la sindano unaweza ukapita? Unaweza ukakaa? Hata kama ndio, utakaa kwa wasiwasi sana, nitakutesa sana, nitakusumbua sana, utalia sana. Ana, umechelewa.
Katunzi, Katunzi, usiseme hivyo.
Unahisi mimi najisikiaje Katunzi? Katunzi, acha maigizo yako, acha kucheza na maisha yangu. Katunzi, nakuomba usiseme hivyo. Usinifanyie hivyo Katunzi, naomba unionee huruma. Katunzi,
Nakwambia ana umechelewa, kidonda cha mapenzi ulichonipa kimeshapona. Nakukumbusha mbona uliolewa, kidonda cha mapenzi ulichonipa kimeshapona.
Katunzi, usiniimbie nyimbo za hivyo tafadhali. Sizipendi nyimbo za huzuni, sipendi kuzisikia. Niimbie nyimbo nzuri Katunzi. Katunzi.
Wewe ndio unajifanya kelele sana eti? Nakuuliza, wewe ndio unajifanya kelele sana, unachonga chonga mdomo. Kama ulikuwa unataka pesa, kwa nini usingesema nikakugaia kidogo? Kwa nini usingesema nikakupata 500,000 au milioni 1 kwenda kutatua shida za nyumbani kwenu huko? Unajipendekeza kwa matajiri, unajipendekeza kwa mabosi ili upate nini? Nakuuliza, ili upate nini? Unajikuta nani wewe? Unajikuta nani hasa hadi uanze kuharibu mambo yangu? Unajipendekeza kumwambia Kazola kwamba mimi nimechukua pesa. Haujui kwa Kazola mimi ni ndugu yangu? Haujui Kazola ni mdogo wangu? Na kuuliza yale maneno yote ulomwambia kaja kuniambia yote. Eti unanichomea utambi mimi nimeiba pesa. Uliona nimeiba pesa mimi? Pesa nimechukua, sijaiba. Hizi pesa ni za familia yetu. Muone na macho yako kama kidonda. Lione lilivyo kama limdoli. Kichwa kama ngumi.
Kaka, unanionea mimi, sihusiki kabisa kaka. Kakangu Juma, mimi sijahusika na lolote lile. Lakini yafaa ujue kwamba mimi ni mtunza kumbukumbu tu kakaangu. Sasa kama ni mtunza kumbukumbu, unanipiga kwa sababu gani? Unachochukua mimi naandika, lakini pia kinachoingia naandika. Kaka, mi kosa langu nini? Mi si muhasibu tu kaka. Alafu pia mimi sio mkaguzi wa mambo ya hesabu. Kaja mkaguzi mwingine kabisa kutoka ofisi nyingine, ndo akabaini yote haya kaka. Kwani ulisikia nilimwambia nani kaka? Utanionea tu kaka na kimwili changu kikidogo kidogo. Mimi sina kosa kakaangu. Najua hizi ni mali zenu za ukoo, lakini mimi hazinihusu. Mimi nileta hapa kama mwajiliwa tu kaka, mimi ni kibarua tu. Na usikaje sasa kaka, jamani, utaniua bure tu. Nisamehe kaka, niache, utaniua bure.
Muone na kimwili chake hicho. Mtafikiri mope amechomoka kwenye mti. Lione. Mtoto mdogo lakini kelele kimekujaa. Upo kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Na kuahidi haitoishia hapa. Na ole wako. Ole wako. Ole wako nakwambia, unachokisema si kwa watu mara nini mimi nimeiba pesa. Kila mtu ajue sasa. Afu naomba unipe jina la mkaguzi aliyokuja kukagua ni nani? Na ametoka ofisi gani? Kwa mamlaka nani kuja kukagua mambo ya kifamilia? Niambie.
Sawa kaka, nakwambia kakangu, jina lake lipo, lakini pia amesaini ukaguzi. Sawa kaka, ngoja nikuletee rejista umwangalie.
Kwa hiyo wewe unawatetea watoto wa kike kwa sababu una mtoto wa kike? Ni kwa sababu ya huyo binti yako ndio unawatetea, unaanza kuwasafisha? Sio kwamba nawatetea, wala sio kwamba mimi nawaambia wafanye mabaya. Wanaofanya mabaya wafanye mabaya ni wao. Wanaofanya mazuri naendelea kuwasifia wanafanya mazuri. Awe binti yangu, awe asiwe wa kwangu, vyote sawa. Hata watoto wa kiume, mbona wamo wabaya wengi tu, wanaovuta madawa, wanaovuta bangi, wanaotukana watu, wanaowaibia watu. Lakini ukimdhalilisha mtoto wa kike, ukimdhalilisha mwanamke, siwezi kukubali mzee mwenzangu, hata kama nakuheshimu kiasi gani. Najua wewe una kipato kizuri, mwanao ana pesa, lakini kwa hili siwezi kukuunga mkono. Ukiwadharau watoto wa kike, unakuwa umemdharau mama yangu mimi, na siwezi kuona mama yangu akidhalilika hata siku moja. Ukimtukana binti, ukimtukana mama yoyote yule, umemtukana mwanangu, umemtukana mama yangu, umemtukana shangazi yangu.
Umemtukana dada yangu, umemtukana bibi yangu. Tena kama hauna habari zingine, ondoka hapa, sitaki hata tuongee mimi na wewe, maana hauna.
Naona sasa umekuwa sekretari rasmi. Tulikuja kuomba kazi wote, sasa umekuwa juu yangu. Mimi nimebaki mtu wa usafi tu. Maisha haya. Au ulikuwa ni mpango wako? Sekretari aende jela, wewe ubaki kwenye nafasi yake. Ama kweli kufa kufaana.
Mpango wangu ili nipate nini sasa? Ili nipate nini? Yaani nitengeneze mpango mtu aende jela ili mimi nibaki kwenye nafasi yake? Ngoja nikutoe wasiwasi. Mimi saizi sipo kwenye hizo mambo. Yaani kama unadhania mimi ni Tereza wa zamani, ndugu yangu nakosea. Mimi saizi na focus kwa ajili ya familia yangu, napambana kwa ajili ya familia yangu. Najaribu kulipa fadhila walizonitendea wazazi wangu, na pia nafuata usia wangu alionipa baba yangu. Nikwambie tu mimi ni mtu mwingine sana. Yaani kuhusu mapenzi, sijui wanaume, nishaacha kabisa hizo mambo. Yaani kama bado unawaza hayo, basi hiyo ni shauri yako, lakini mwenzio nishaacha huo ujinga. Huo ni ujinga, siwezi.
Haya bana, Mtakatifu Tereza, saizi unajifanya malaika, kumbe ni ibilisi shetani. Tutakuona utafika wapi.
Acha ibilisi tu, hata nikiwa shetani, ili mradi naishi maisha yangu, maisha yanaenda, naheshimu kila mtu, hata anayenidharau na mheshimu pia. Hiyo inatosha. Najua ingekuwa zamani tungekuwa tumeshashikana mashati, lakini huu muda sina, huu muda sina. Napambana na hali yangu na maisha yangu mwenyewe.
Sasa mbona unanipiga kiwiko? Unanipiga kiwiko wewe kama nani na unajiamini nini? Hivi unajua kwamba mimi ni nani? Unamjua mwanangu Kazola lakini? Unamjua mwanangu Kazola lakini wewe? Kwanza nahisi hata huyo sio mwanao. Nimekupiga ndio. Utanifanyaje sasa? Unajivunia mwanao Kazola. Kazola mbona hana tabia hizo? Mwanao hawezi akajivunia baba mshenzi kama wewe. Na waziwazi kwamba huyo atakuwa sio mwanao. Hiyo itakuwa sio damu yako. Maana haiwezekani mtu kama wewe ukazaa kitoto chema kama hicho. Yule mtoto ni mwema kabisa. Hata akipita hapa barabarani akiniona ananisimama ananisalimia, anasimamisha gari, anashusha kioo ananisalimia. Lakini wewe sasa ukisimama ni maneno ya shombo tu. Kwenda zako, jitu zima ovyo, ushakuwa, una kila kitu, lakini hujiheshimu. Unadhani nani atakaye kuheshimu? Nimekupiga sasa, fanya unavyotaka, amua unavyotaka sasa. Au nikuongeze?